Mambo ambayo Bwana alisema nami, alinifunulia katika maono. Kama ambavyo mumekuwa mkiona au kusikia kila unabii uliotoka kwangu kupitia madhabahu hii, haujawahi kuwa wa kawaida na hujawahi kufeli. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi sana. Wakati nimesafiri nimeelekea Mpanda Katavi kwenye Injili, nilifanya huduma siku ya kwanza mpaka ya tatu. Usiku wa siku ya tatu Mungu alinionyesha mambo makubwa sana. Mungu alinionyesha maono yafuatayo. Nilikuwa nimelala usiku, lakini nikasikia ghafla nimepelekwa kwenye usingizi wa maono, na ule usingizi wa maono ukanipeleka kuanza kuona matukio ambayo yalionyesha kabisa kuna jambo zito mbele litalipata taifa letu. Jambo la kwanza, niliona kuna mkusanyiko wa watu wengi sana ambao wameshika silaha za jadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshika silaha za jadi. Naposema silaha za jadi mnazijua, yaani upanga, visu na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu nilimuona ameshika upanga, ameshika silaha. Hata na mimi mkononi mwangu kulikuwa na silaha. Na niliona hata watu wengi ninaowafahamu wameshika silaha. Na niliona kuna mapigano ambayo hayana mwenyewe. Naomba nirudie. Niliona kuna mapigano ambayo hayana mwenyewe. Yaani kila mtu alishika ile silaha kujitetea maisha yake asiuawe. Kwa lugha nyingine naweza kusema ni sawa na kusema ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, isiyo na mwenyewe. Kila mtu alikuwa anajitetea yeye, yaani upige wengine ndio wewe uwe salama, kwa sababu hata wao wanakupiga wewe. Wakati tunaendelea, nikamuona mchungaji mmoja amesimama, akaniambia, usiogope mtumishi wa Bwana, kanisa tumejipanga sawa sawa, kuna maelfu ya watu wanakuja kutuliza hii vita. Naomba nimtaje moja kwa moja ndio kusiweko chokochoko. Huyu ni baba yangu wa kiroho aliyenitoa Mbeya akanileta Dar es Salaam, anaitwa Mchungaji Tumaini Chanjarika wa kanisa la Rejoice Worship Center pale Kimara Korogwe. Akaniambia, mwanangu usiogope, kanisa limejipanga sawa sawa kutuliza hii vita. Maana yake nini? Alikuwa anaonyesha watakaozuia huo uharibifu ni kanisa liombe. Kwamba kanisa tukijipanga sawa sawa kuombea nchi yetu, hakuna machafuko yatakayotokea. Mkiamua kutokuomba nyamazeni, lakini chenye ninasema hakitaanguka bure. Siko hapa kuleta taharuki kwenye nchi. Siko hapa kuchonganisha serikali na watu. Niko hapa kusimamia msimamo wa maono niliyoyaona. Naliona kila mtu ameshika silaha akimpiga mwenzie kwa kujiokoa. Hayakuishia hapo. Wakati yule baba yangu wa kiroho Chanjarika amesema kwamba mwanangu usiogope, kanisa limejipanga sawa sawa kutuliza hii vita. Kuna maelfu ya watu wanakuja hapa sasa hivi kunyamazisha. Nikapata nini tuseme, auene tumaini, nikapata tumaini.
Kwamba kumbe hii vita itaisha. Sasa nikaanza kukumbuka, ngoja nirudi nikaone wanangu. Nirudi nikafanya nini? Nikaone wanangu, nione na familia yangu. Maana maeneo niliyokuwepo mizoga ya watu ilikuwa imeanguka kila kona, watu wameuawa. Kila mtaa niliyopita watu walikuwa wameuawa. Kila eneo nililopita niliona watu wameuawa, wamelala mizoga. Nilipofungua mlango wa nyumba yangu, mlangoni tu pa nyumba yangu nikaona mizoga ya watu wameuawa. Nikaanza kuita Milka, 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 mwanangu uko wapi? Joshua yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Bahati nzuri nikamwona Milka alikuwa amejificha kwenye kona anatetemeka. Aliponiona akajitokeza akasema, baba niko hai. Mke wangu akasema, baba niko hai. Joshua akasema, baba niko hai. Nikasema kama mko hai, kaeni hapa msitoke, Mungu atawalinda. Wacha mimi nirudi kwenye mapambano. Lakini hali ilikuwa mbaya wanangu. Mimi sijui nini kinakwenda kutokea kwenye nchi hii. Lakini bahati mbaya sana ujumbe kama huu si ujumbe mzuri ambao watu wengi wanaweza wakauelewa kwa sasa. Lakini wewe mwanangu, nataka uelewe jambo moja la kufanya. Tutailinda nchi yetu kwa maombi. Nataka niwaambie ya kwamba hakuna nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Kama utaichafua amani ya Tanzania, huna nchi nyingine ya kwenda. Linda sana nchi yako ya Tanzania. Linda sana tunu ya amani tuliyoachiwa na waasisi wa nchi hii. Simameni upande wa Mungu, simameni upande wa taifa lenu. Lindeni taifa kwa maombi. Yanayokuja ni mabaya wanangu. Lindeni taifa kwa maombi. Wekezeni muda wenu mkubwa kuliombea taifa. Naliona machafuko makubwa yametokea yasiyo na mwenyewe. Unajua, bora Kenya kuna maandamano ambayo yana mwenyewe, sio? Wananchi wanalalamikia kupandishwa kwa nini?
Kwa bei.
Kwa bei za vitu. Lakini huku kwetu machafuko yake niliona kila mtu anajitetea kwa nafsi yake. Cha kwanza, wiki hii kuanzia kesho kutwa tutakuwa na maombi. Kesho kutwa ni lini? Ni Alhamisi. Tarehe ngapi?
1.
Semeni kwa sauti, wasije wakasema siku wakati unabii unaenea, wasiseme ni unabii umetengenezwa baada ya matukio. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 1, tarehe 30
Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa ngapi?
wa 7.
Mwezi wa 7. Ni saa ngapi zaidi? Saa 12 na dakika 15 mwezi wa 7, siku ya Jumanne, unabii unatoka. Tarehe 30 ya mwezi wa 7 2024 saa 11, saa 12 na dakika 15. Kwa hiyo kesho kutwa itakuwa ni tarehe 1, I think, si ndivyo? Tutakuwa na maombi tarehe 1 mwezi wa 8. Tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kuliombea taifa letu. Tutaliombea taifa letu, tutawetu juu ya serikali yetu, juu ya majeshi yetu, juu ya mipaka yetu. Usiku pia wa kuamkia leo maono yamerudi. Nikaona vile vile tena saa hii sasa sikuona silaha za jadi. Saa hii niliona kama kuna jeshi la uasi ambalo lina kikosi kadogo, lina kikosi kadogo kanafanya vita, lakini kukawa na askari wanazunguka karibia kila mtaa. Niliona tunajificha, kila mtu anajificha, na kulikuwa na askari mwanamke, hata yeye kwa kuona ule utisho alikuwa anakimbia na kulia akijificha.
Unabii ni mkubwa. Unabii unagusa vitu vingi. Lakini je, tuufiche unabii wa Mungu? Kwa kuogopa tutakamatwa? Kwa kuogopa tutafungwa? Tukifungwa, unabii ukitokea watatutoa kwa gharama zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini simameni upande wa Mungu. Simameni upande wa uzalendo wa taifa lenu. Kuiombea nchi yenu. Sema amen, haleluya. Kuiombea nchi yenu, kuombea kanisa la Tanzania. Hapa ni kanisa la Tanzania. Natumaini mchungaji Chanjalika wakati ananiambia kwamba mwanangu siogope, kanisa limejipanga sawasawa kuja kutuliza vita hii, maana yake Mungu alikuwa anasema nasi, kanisa la Tanzania lisimame kuomba. Yanayokuja yanatisha, yanayokuja yanatisha, kanisa lisimame kuomba. Bible inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakaomba kwa imani, Biblia inasema nini? Nitasikia, nitasamehe dhambi yao na nitaliponya taifa lao. Simama juu. Sema, e Bwana Yesu, tunaliombea taifa letu, tunakemea machafuko ya kisiasa, tunakemea kila roho za kishetani ambazo zinainuka kinyume na wewe Mungu, roho ambazo zinapangwa, roho za mauti zilizotanda juu ya anga la Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe roho ya mauti, toka kwenye taifa letu. Roho ya machafuko, roho ya machafuko, toka kwa jina la Yesu. Taifa letu litakuwa salama salama, wananchi wetu watakuwa salama, taifa letu litakuwa salama kuanzia sasa. Wewe pepo la mauti huna mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Sikilize neno la mwisho. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Weka imani mbele. Inawezekana kuelezea, nimeelezea kifupi, lakini kuna roho ya mauti imetanda juu ya taifa letu, ambayo ni roho ya shetani kutoka kuzimu, ambayo inatafuta kila mtu. Hakuna ambaye atasalimika asipoomba. Ombeni, nasema ombeni. Hata nyie mlio mbali mnaosikia unabii huu, ombeni. Watanzania wana tabia ya kupuuza mambo. Labda huu unabii angeusema mtu mkubwa kama Mwamposa, watu wangesikiliza kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini kumbukeni unabii wa kisasa, na huu unabii umekuja bila kujali madhabahu yetu ni ndogo ama ni kubwa. Upokeeni Watanzania, pigeni magoti muombe. Kuna roho ya mauti, roho ya shetani imeandaa mikakati ya watu kuuawa, ya watu kufa. Sasa inawezekana ikawa sio mauti ya mapanga, ikawa ni ugonjwa wenye utainuka kuua watu. Inawezekana ikawa sio ugonjwa ama ikawa ni machafuko ya kisiasa yatakayotokea. Kumbukeni tunaenda mwaka wa uchaguzi. Liombeeni taifa lenu, liombeeni taifa lenu, ombeeni serikali yenu. Simama na Mungu, simama na taifa lako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.